Yes, mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV? Mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla yote fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia fanya kutufollow ili wa kwanza kupata habari zetu kule Instagram kama @jrmtitatv, na tuna akaunti mpya ya Instagram kama @jrmtitatv Tanzania. Sasa wakati siku 5 zijazo Yanga itakuwa jijini Tunisia kuikabili Club Africain katika mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho la Afrika. Timu hiyo imepewa mbinu za kuifunga miamba hiyo. Yanga inahitaji ushindi wa sare ya mabao ambapo itakaporudiana na Club Africain Novemba 9 ili kutinga hatua ya makundi kwenye mashindano hayo baada ya juzi kulazimishwa suluhu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hata hivyo, timu hiyo imeambiwa kama ikitulia ina uwezo wa kushangaza wa Tunisia ambao wanatajwa kuwa na fujo nyingi sana na fitna za soka wakicheza nyumbani kwao, ingawa pia Club Africain huwa wanapata upinzani mkubwa sana kwa baadhi ya mashabiki wa kwao. Yaani ukicheza na Club Africain kule pia kuna mashabiki ambao ni wapinzani wao, kama vile hapa nyumbani ikiwa Simba inacheza na klabu nyingine, basi mashabiki wa Yanga wanajitokeza kwa wingi kuipa support klabu ile ngeni, au pia Yanga inapocheza klabu nyingine tunaona mashabiki wa Simba wanafika uwanjani kuweza kuisupport klabu ile ambayo inacheza na Simba. Sasa tukinukuu kupitia gazeti la Mwanasport, kama Yanga ikijipanga vizuri itaifunga. Waache kuzifikiria fitna na fujo za wapinzani wao, wapambane uwanjani kutafuta matokeo tu, alisema nyota wa Kipanga anaitwa Abdallah Suleiman Kombo maarufu kama Mido Kubwa, aliyekuwa miongoni mwa wachezaji ambao walifungwa na timu hiyo nchini Tunisia. Amesema kwamba ukiachana na matokeo ya karibuni ya kimataifa, timu hiyo si tishio kwenye ligi ya kwao, huku akifichua kwamba Yanga inachotakiwa kudhibiti ni dakika 30 za kipindi cha kwanza na ikiweza itangulie kufunga, lakini ikianza kufungwa basi timu hiyo itacheza hadi na wanaokota mipira. Na kumbuka kwamba kikosi cha Yanga kimeanza safari ya kwenda Tunisia leo kwa ajili ya mchezo wa marudiano ya mchujo wa kuwania kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya wenyeji Club Africain, ambapo utapigwa Novemba 9 jijini Tunis. Sasa Yanga imeondoka na msafara wa watu 41 ambao ni wachezaji 22, benchi la ufundi watu 10 na viongozi wengine ambao wanaambatana na timu. Mchezo wa kwanza baina ya timu hizo ulichezwa Novemba 2 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ulimalizika na sare ya bila kufungana, hivyo Yanga inahitaji ushindi wa aina yoyote au draw ya mabao ili kuweza kusonga mbele katika hatua ya makundi. Comment yako niachie hapo chini, lakini pia point ya msingi fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na Emaco Security Systems Limited ambao ni suluhisho la uhalifu nyumbani kwako, ofisini kwako na popote pale ambapo shughuli za ulinzi zinahitajika. Watafute leo Emaco kwa sababu wao wanahakikisha usalama wako. Kama ulishawahi kufanyiwa uhalifu na ukarudi nyuma kimaendeleo kama sehemu yako ya ujenzi, yani site, au vile ambavyo ofisini kwako, basi Emaco wanashughulika na hayo yote. Mbali na kulinda, pia wanafunga CCTV camera. Wanapatikana Buguruni Rozana Uhuru Road. Wafuate leo Emaco kwa ajili ya ulinzi, kwa sababu Emaco Security Systems, ulinzi wako ni jukumu letu. Emaco Security Systems Limited inapatikana Rozana Road Buguruni, box namba 42067, Dar es Salaam, Tanzania. Au unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0713 599377 au 0687 717190.
Emaco Security System Limited. Dira yetu ni ulinzi wako ni jukumu letu. Karibuni sana, asanteni sana.